Bana, hapa ni MT Tiger TV kama kawa kama kawaida. Yeah. Siku ya leo bana niko na moja kati ya mabraza amazing sana ambao wanapatikana hapa kwetu Georgia. Yeah, mtangazaji wako anaitwa Alpha OG au kitaka uniite Alpha Maunyama. Yeah, atakwenda kutuambia mawili matatu machache ambao tutakwenda kupiga naye kama vile ma story fulani hivi. Yeah, amazing sana. Yeah. Mbele ya yote kwanza atakwenda kujitambulisha kwa majina yake, anaitwa nani na watazamaji wapate kumjua. Japokuwa kuna wengi ambao wanamfahamu, lakini kwa sasa hivi hatujui kama labda ashabadilisha jina ama ana majina mengine kama hivyo. Hivyo watazamaji watakwenda kumjua kwa majina yake mengine kabisa. Yaani watamjua kivingine yani. Yes, kaka, mambo vipi?
Ase fresh.
Mzima?
Mzima kabisa, tunamshukuru Mungu.
Wa afya?
Kabisa kabisa.
Watazamaji wanataka kujua unaitwa nani?
Jina langu naitwa Wasijo, ndio jina langu ya.
Kwa hiyo hakuna majina mengine labda umeongeza ama ubadilisha ni kama hivyo?
Sijaongeza jina wala kupunguza jina.
Yes, kama mnavyomuona kwa majina yake anaitwa Wasijo. Ni moja kati ya vijana ambao tuliwahi kuwaona. Kuna ambao tuliwahi kuwaona kwenye music ambao ilikuwa ni ya kitofauti kidogo. Yeah. Ila kwa sasa hivi tulikuja kupitia peji zake tunaona kabisa anaanza kuingia kwenye uimbaji mwingine tofauti na ambavyo walikuwa wanaimba zamani. Sasa tutakwenda kujua labda ni kitu gani ambacho kilimtokea mpaka iwe hivyo. Yes, tutakwenda kujua mambo mengi zaidi kutokana na yeye jinsi gani atakavyotuambia kwenye media yetu kwa sasa hivi. Yes, tuko live, tuko hapa kabisa, tutakwenda kujua mambo mengi kuhusiana na Wasijo. Yes, kaka, ni viaje kwanza? Ilikuwaje mpaka sasa hivi tulienda kukuona kwenye kwaya fulani hivi ambayo inaitwa sijui inaitwa kama Gaspar Music.
Gospel music.
Yeah, na ile mliimba sijui wimbo E Bwana Nashukuru. Sasa ilikuwaje mpaka wewe uende kule wakati tulikuwa tuliona ngoma yako fulani ilikuwa unapiga na kina Follow Bugatti na ni ngoma tu ambazo zilikuwa za kidunia zaidi. Unaweza ukatuambia kitu gani labda kuhusu hapo?
Ya tatizo watu wanashindwa kuelewa nimetoka wapi, yeah, na niko wapi.
Ndio.
Ya, hicho ni kitu ambacho watu wanashindwa kukielewa. Ya, kabla sijaanza mziki wangu wa kwanza, mimi ni mwimbaji wa gospel. Ya, mimi ni mwimbaji, nimetoka nyumbani, ni mwimbaji tena mkubwa sana. Ya, nilikuwa naimba kwenye band ya Walk Off Singers Band, kanisa la MMC pale kambini.
Ndio.
Ya, sasa kuja huku unajua vijana ndo hivyo, lakini now nimeona hapana, acha nimrudilie Mungu wangu, nimwimbie Mungu wangu, nimtukuze Mungu wangu.
Unaweza ukatuambia labda ni changamoto gani ambao ulikutana nayo kwenye huo mziki wa kidunia ambao ulikuwa unafanya? Sasa kitu gani ambacho labda kilikupush mpaka ukaona utoke kule uje huku kwenye mziki wa Kikristo zaidi?
Ya kibinafsi sijaona changamoto yoyote kwa sababu naona ni kawaida. Ya, kwangu naona ni kawaida. Sijaona eti kuna changamoto eti moja mbili tatu sitofahamu, hapana. Ya, ila tu niliamua mapenzi yangu nimtumikie nani? Mungu wangu, muumba wangu. Now, yeah.
Kwa hiyo uliona tu, ulijisikia tu ukaona sio vizuri kutumikia mambo ya kidunia, afadhali utumikie mambo ya Mungu nini?
Ya, tunaweza tukasema so eti kwa sababu ni mambo ya kidunia, mambo sio ya kidunia, but kwa sababu sote ni wamoja. Kwa sababu hata hao ambao tunasema mambo ya miziki ya kidunia na wenyewe pia wanasali. Sasa why? Tofauti tu ni ile uimbaji. Wanamtukuza nani na sisi tunamtukuza nani, lakini sote tuko kwenye chama moja ya uimbaji. Sisi sote ni waimbaji, lakini utofauti kadri ya uimbaji, unaimba style gani na ule anaimba style gani. Sasa watu wanashindwa kuelewa hicho kitu. Yeah.
Sasa kama labda nyie wote ni kitu kimoja, ni kitu gani ambacho kilikufanya wewe ukaona sasa wewe utoke huku kwenye uimbaji wa kawaida au wa kidunia uende huku kwenye uimbaji wa Kikristo zaidi kama vile kwaya nini?
Ya, kila kitu kinaenda na hisia, na unajua maisha kadri jinsi inavyoenda ni lazima kufuatana na nini. Sawa, uje ukaa chini utapiga hii miziki ya kidunia, lakini mwisho wako ni wapi? Unaona? Lakini Mungu yupo na atazidi kuwepo. Sasa wewe msanii wanakuzika ni kanisa. Unaona?
Ni kweli.
Mwimbaji wa gospel inakuzika nini? Kanisa. Sasa why? Sasa hapo kuna tofauti gani sasa? Kwa hiyo niliona pana siwezi tena nikaendelea huko, Inabidi nimrudie Muumba wangu, nimwimbie na nimtukuze.
Sasa kwenye huo mziki wa kidunia, unaweza ukatuambia labda ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakutenganisha na Mungu zaidi?
Ya kutenganisha mambo ya dunia na ninaweza tu nikasema kwamba ule uwepo ukaribu na Mungu ya ndo ulikuwa uko tofauti, kwa sababu kwa sasa hivi naweza nikasema nimempenda sana Mungu wangu na hamu sana kumtumia na yani sijui naweza nikasema kitu gani kwa sasa hivi, kwa sababu najua niko na very happy, tuseme nimekombolewa mara nyingine tena. Nilikuwa nikikombolewa nikaenda kujiingiza mambo mengine ya tofauti, ila tena nimekombolewa, na kwa jinsi nilivyokombolewa niko hapa kumtumikia Muumba wangu, kumwimbia, kumtukuza ametu kwa kila kitu ya.
Na vipi labda nyumbani walikugombeza wakakwambia hapana bana, mziki ambao unaingia ni hivi na hivi, ama kuna ushauri ambao walikupatia mpaka wewe mwenyewe ukaona ah, sio mbaya, ngoja niingie kwenye mambo ya Mungu, yani kwenye mambo ya gospel nini kama hivyo?
Okay, kitu cha naweza tu nikasema kwa ndugu watazamaji ambao walikuwa wajui maana na shabaha ya mimi kufanya hivi. And cha kwanza ni usia ya wazazi. Fanya kitu ambacho mzazi wako ameridhia na ndo baraka. Ukipenda kupata baraka za wazazi, fanya kile kitu ambacho mzazi wako amekiridhia na anakipenda. Na ukifanya kitu yani ukienda tofauti na wazazi, hauwezi ukafanikiwa na hauwezi ukapata chochote kile kwenye maisha yako. Lakini fuata usia wa wazazi. Hichi kitu tena niko nakisema mbele ya vijana wenzangu ambao wananitazama kwenye TV, usifanye kitu bila wazazi wako kuridhia. Ukifanya kitu tofauti na wazazi wako kutokuridhia, ujue hauwezi ukafanikiwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo cha muhimu, mweke Mungu, mtangulize Mungu mbele. Yeye ndio muweza wa yote, ndio anajua kipi anafanya na kipi asifanye. Yeah.
Kwa hiyo nyumbani, unataka kutuambia nyumbani kuwa walikushauri na wakakwambia kuhusiana na kitu kama hicho sio vizuri au ni hivi kama hivi?
Ya, tukisema kwa nyumbani ushauri ulikuwa ni mwingi sana, lakini nilikuwa mpuzi sana. Yeah. Nilikuwa mpuzi sana bro, nisikufiche.
Ulikuwa mpuzi.
Sana. Lakini amna lishi. Tumeona kilichotokea kwenye maisha, tukaona hapana, haya ni ya dunia na dunia tunapita. Because why? Naenda wapi? Naelekea wapi kama kijana? Naelekea wapi kama kijana? Unaona? Cause kitu kinaweza tu nikasema ni moyo wangu ndio umejitoa. Kama gisi nilijitoa kufanya hiyo miziki yenu. Unaona?
Miziki yao wao wasanii.
Ya, hiyo miziki yenu, na ndio jinsi tena moyo wangu umejitoa kumtumikia Mungu wangu.
Ya, labda tunataka tujue huko kwenye miziki ya kidunia ilikuwa kwa vipi, labda unaweza ukatuambia labda kwa historia fupi, inakuaga hivi inakuaga hivi, labda uliwahi kwenda kujiingiza kwenye mambo ambayo sio mazuri mpaka ukafikia hapo ni?
No, unajua tatizo watu wanashindwa kuelewa. Hiyo swali unaiuliza sana. Ilikuwa kwa vipi mimi kuacha kuja huko? Je, kipindi natoka sawa au kipindi naanza? Why hizo swali zikuwepo eti ulianzaje kuanza kufanya hizi kazi? Umetoka huku umekuja huku. Nimetoka, hizo swali zinakuja. Cha kuambia tu watazamaji wenzangu, vijana, ni kwamba kwenye muziki wa kidunia hamna chochote, ni kufuatana na hali yako mwenyewe, jinsi gani utakavyojiweka. Ukijiweka kwenye mazingira tofauti utakuwa tofauti, na ukijiweka mazingira mazuri utakuwa vizuri. Yeah, yani vyote ni same. Yeah.
Sasa una kitu gani cha kuwashauri wasanii ambao wanafanya kazi za hizi za kidunia? Kitu gani cha kuwafanya, yani kama vile kuwashauri?
No, kila mtu anatembelea kipaji chake. Siwezi nikasema eti nitawashauri vibaya, vizuri, hapana. Kila mtu ana muono wake kwenye maisha yake na kwenye familia yake na jinsi anavyoendeleza familia yake. So unaona? Cause mimi tu cha kuambia kwa yule ambaye anaona ndo kuna kipaji chake, apambane na kipaji chake, akazane, Mungu atamsaidia na atambless afanikiwe lengo anayoitaka yeye kama yeye binafsi. Yeah.
Na kitu gani cha kuwashauri watu ambao wanafanya gospel kama wewe hivi sasa hivi?
Ya kwa gospel, kufanya gospel kuna raha yake, kwa sababu unafanya kitu ambacho moyo wako unaridhia, na hii ni kitu ambacho kiko kwenye mapenzi ya Mungu. Unafanya kitu, kufanya gospel hii ni injili. Sawa? Hii ni injili. Unatangaza, unahubiri, unahubiria watu kupitia nini? Kupitia nyimbo. Ni sasa tuko kanisani kwenye mahubiri 1 2 3 hivi na hivi, mtu ya nani mhubiri anahubiri, unaona? Kama sisi wengine waimbaji ndio hivyo hivyo. Sisi tuko hapo kwa kuhubiria watu watoke kwenye matendo mabaya ili waje kupata uokovu kutoka kwa Bwana, waache kumtumikia, yani waache kutumika mambo ya anasa, waingie kwa kumtumikia Bwana. Yeah.
Oh. Na ni kitu gani labda ambacho wewe kama wewe kwa sasa hivi unatuandalia? Kwa maana tuliona ngoma yako ya E Bwana Nashukuru, na sijui kama ilikuwa ni ya kwako labda ilikuwa ni mnashirikiana na watu.
Ya naweza tu nikasema e Bwana nashukuru. Ya tulikuwa tupo tu kama mwalimu wangu kaniambia, tukapenda tufanye kwanza ka kitu fulani kama vijana waimbaji, and ila cha kuwaambia tu ndugu zangu, nimekuja kwa kazi zangu mwenye binafsi zinakuja soon, and nawaletea tu mambo mazuri. Mtakuwa collab humo humo, mtakuwa ngoma zangu za mimi mwenyewe binafsi. Kwa hiyo nitawaambia tu kwamba wajiandae kupata mambo mazuri kutoka kwangu. Basi.
Labda unaweza kutuambiaje kuhusiana na hizo ngoma zako? Unaziandaa kwa ile akaunti yako ya zamani au labda una akaunti nyingine sasa hivi?
Ya wengi watagusia sana hapo. Akaunti ni moja, sifuti kitu, hapana. And kitu ambacho nitakachokisema kwamba akaunti yangu ni ile ile moja, ila jina ndio litabadilika. Keys inatoka, inabaki tu Wasijo kama kawaida. Siwezi nikabadili jina langu, yani jina langu ni kitu ambacho nilikataka, siwezi nikakibadili. Hapana, jina siwezi nikabadili. Jina ni ile ile tu Wasijo, ile ile Keys ndio itatoka.
Kwa akaunti ni ile ile.
Ya, ni ile ile.
Kwa watu wakufuatilie kwa ile ile akaunti yako. Ya, waambie basi watu unaitwa jina gani?
Ya cha kuwaambia watazamaji wenzangu, jina ni ile ile moja, Wasijo. Naenda kwenye YouTube yangu channel, yani mitandao yote nipo. Yani mitandao yote niko pale pale. Ya, sijabadili eti nini ndo nibadilishe hiki nibadilishe, hapana. Bali tu nimegeuza kitu fulani. Ya, kwa hiyo msikate tamaa, nipo na ninakuja na kazi nyingi sana. Bro, mimi nakuwa najituma sana. Ya, nakuwa najituma sana. Kwa kujituma kwangu mtapata vitu vizuri zaidi na zaidi kutoka kwangu. Asante.
Kwa hiyo unasema kuwa zile ngoma zako ambazo ulifanya zile za kidunia au tofuta kule YouTube au ni aje?
No, bro, siwezi nikafuta kitu. Ya, tena niko natangaza ngoma zangu kwa Mkristo mwenzangu awe nani, sitofuta ngoma yangu yeyote ile. Ya, zile za yani vile vya kidunia sifuti. Lakini ila kuna kitu ambacho nitakachokifanya tu zitakuwa ziko pale.
Ndio.
Ya, ili tuendeleze na kazi zingine.
Yes bana, kama mnavyosikia huyu hapa anaitwa Wasijo na anakuambia kuwa ngoma zake ni zile zile YouTube, hawezi akafuta hata siku moja. Yes, kama mnavyosikia hapa tuko live na kwenda kumuona kwenye TV yetu hapa, anakwenda kuambia kuwa hawezi akatoa kitu chake hata kimoja, na atahakikisha kuwa anawawekea sawa kila kitu yani. Na kwa wale wapenzi wa Wasijo, wale shabiki zake, mzidi kumfuatilia. Yes, tunarudi tena kwa Blaza Wasijo. Unaweza kutuambia ni kipindi gani ambacho utaanza kutuandalia hizo ngoma zako na kututolea nazo, ni wakati gani labda?
Ya kuhusu kipindi cha kuandaa ngoma nitakuja tena kutangaza hapa. Ya, nakuja kutangaza.
Kwa hiyo haujao sasa hivi kwa kutoa ngoma sasa hivi.
Bado naandaa.
Unaandaa?
Ya, bado naandaa.
Unaandaa makolabo au labda ni aje?
Vyote vimo.
Yes, kama mnavyosikia anaandaa kolabo na mambo mengine kibao yani. Yes, mtangazaji wako anaitwa Alpha OG au Alpha Maonyama, anakwenda kumaliza kipindi kama hivi. Tuko pamoja, ulianza nami mwanzo mwisho, nakwenda kumaliza kipindi kama hivi. Yeah. Ciao man, tuko pamoja.